النصوح. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة، يا الله بدعوة المجابة والعرش مفتوح الباب.
We come before you this moment. We want to thank you, to praise you, and to glorify.
Viongozi wa mama, viongozi wa vijana, wa makuhani wako hapa na tumekuja kudeclare.
Sauti za dua maombi kwa Mwenyezi Mungu zimepasua anga kaunti ya Mombasa, lengo likiwa ni kumnyenyekea Mungu mweza yote, muumba wa mbingu na nchi, kutujalia uchaguzi mkuu wa amani mwaka ujao. Ni maombi ambayo yameandaliwa na kuongozwa na Baraza Kuu la Muungano wa Dini nchini, Interreligious Council of Kenya, kitengo cha Mombasa, leo ikiwa ndio iliyokuwa siku ya Mombasa County Interfaith Prayer Day.
I want to say thank you so much for making your time, for coming here and making time to pray for this country. I think it's very important from the word go to get it right. Tukienda kufanya uchaguzi, that is where we need to get it right. Because huku kwingine tukianza kusema oh, baadaye baadaye tunalalamika, we need to get it straight from the word go kwa kuchagua leaders wenye wako na maadili mazuri. So I want to thank everyone. Asanteni sana on behalf of the Interreligious Council of Kenya for making this declaration, for believing and deciding that as Mombasa County religious leaders, tutachagua leaders wenye maadili mazuri.
Reverend Joseph Kamau akitangaza msimamo wao wa kuhubiri amani mbele ya uchaguzi mkuu ujao, ametaja vigezo vya kiongozi mzuri ni anayewajibika, mkweli na mcha Mungu, miongoni mwa sifa zingine nzuri.
Tunataka viongozi ambao watakuwa honest, viongozi ambao watakuwa accountable na viongozi ambao watakuwa na integrity. Na mara nyingi tumekuwa tukiona viongozi wetu kila wakati tukikuwa na uchaguzi ndio wanakimbia kimbia makanisani na misikitini. This time round tumesema kwamba tunawajua na tunatafuta wale ambao wanamcha Mungu, kwa sababu kama unamcha Mungu unaweza kuwa accountable. Kama unamcha Mungu unaweza kuwa honest. Kama unamcha Mungu unaweza kuwa na integrity. Lakini kama hawamchi Mungu hawawezi kuwa na hizo vigezo vyote ambao tunavitafuta leo. Ndiposa tumekuja leo hapa na tukatangaza kwamba hatutachagua viongozi waizi, hatutachagua viongozi ambao ni washirikina, hatutachagua viongozi ambao they are not stand followers ya dini zetu. Tutachagua viongozi ambao wanamcha Mungu na wanaogopa Mungu, kwa sababu watakapomuogopa Mungu watatupatia matokeo ambao tunayoitaka kama raia.
Upande wake, Sheikh Ali aliyekuwepo kuwakilisha SUPKEM ambalo ni baraza kuu la Waislamu nchini, amesema kama viongozi watahubiri amani kama ilivyo desturi yao, huku akiwasihi wananchi kuchagua viongozi kwa busara.
Ya kutoa kalma na pia kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili kuiombea Mombasa na nchi nzima kwa jumla, kwa hali ambayo imezoeleka kila tunapoelekea uchaguzi huwa na hali ambayo hutia wahaka katika nyoyo za Wakenya. Kwa hivyo mara hii tunaomba kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi wote tusiweze kuifanya kuwa ni ada hali kama hii ya watu kupapurana na watu kukosa amani na vijana kutumwa vibaya na kuweza kudhulumika katika ofisi zetu, katika biashara zetu na katika mali yetu kuweza kusagwasagwa, na inapomalizika uchaguzi tukawa tumerudi nyuma, tukawa zero, vile tunavyovitegemea vimeharibika, watoto ambao tunawaenzi wengine wameumia na roho za watu kuweza kupotea.
Aidha, Omar Shai ambaye ni mwakilishi wa vijana pamoja na mwakilishi wa kina mama Monica Mbeyu, wote kutoka Interreligious Council hapa Mombasa, walikokoteza umuhimu wa kuchagua viongozi walio na sifa zinazostahili.
Ndio ili waweze kupigia mtu kura. Ni muda ambao tumekuwa tukilaumu, tukinyanyasika, tukidhulumiwa.
Ni wakati sahizi kuchukua uamuzi sahihi na kuweka vitu sawa katika taasisi zote za kiserikali. Kabla ufikirie 500 utakaopewa, jiulize katika miaka 5 ambayo umekaa, ni kipi ambacho kimefanyika sawa katika eneo bunge lako, katika wodi yako.
Kila mtu mahali alipo, wewe uwe ni mama. Hasa ningependa kuongea kwa ajili ya wamama ambao katika Kenya hii yetu tuna play role kubwa sana. Wakati huo unakuta ya kwamba ukabila saa zingine unachukua nafasi. Hebu tukaweze kufanya kila kitu kwa upendo, tukaweze kusensitize wamama wenzetu ambao hata hawako katika interfaith, lakini tujue ya kwamba tuna play role kubwa sana.
Ikiwa ni dhahir shair kuwa kila wakati inavyosemwa, kiongozi mwadilifu anachaguliwa na Mungu. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.